Madaktari na wahudumu wa afya KMPDU umetishia kugoma kuanzia tarehe 1 Desemba mwaka huu dhidi ya changamoto zinazowakumba madaktari wanagenzi ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara. Akizungumza wakati wa taarifa kwa wanahabari hii leo, katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah aliwataka madaktari wanagenzi kusalia nyumbani mara moja, akitaja kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi 4 kufikia sasa. Tishio hili kutoka kwa wahudumu wa afya unajiri tu baada ya Francis Njuki Gashimo ambaye alikuwa daktari mwanagenzi katika hospitali ya Thika Level 5 kujitoa uhai Jumatatu, kifo kilichofuatia kisa sawia miezi 2 iliyopita kilichomhusisha Desire Moraa.
To be unable to pay the interns. Why do I say so? Because healthcare workers cost around 80 billion shillings in this country. Interns account for 30% of that work. So if you are to pay interns like everybody else, they'd be earning around 26 billion cumulatively. Yet what we are asking for is 3.8 billion only. So do the math, it's even cheaper to pay them what's right. But we have to lose interns in their numbers. We will talk about 7 of them if the other 5 were never rescued.
Then we are going to give now notice for the nationwide strike of all the doctors. We have the SDC or Special Delegate Conference, which then will determine whether we're going for 7 days or 14 days, or at most 21 days. But I believe because of the urgency of the matter and the frustrations that there is there in with the doctors across the entire country, we may not go beyond 14 days. And that means next week we'll issue the notice openly at Safari Park.